Alhamdulillah, kila siku zikienda tunapata matumaini kwa sababu tunaanza kuona uchumi unarudi katika hali yake ya kawaida. Japo changamoto hazikosi, maana limepungua la corona, limekuja la vita vya Urusi na Ukraine, limepandisha bei za bidhaa, limepandisha bei za mafuta, na matokeo yake ni kwamba kuna mfumuko wa bei katika maeneo yote duniani na bei za bidhaa zimekuwa juu zaidi kuliko kawaida. Kwa hiyo yako mambo ambayo yako mikononi mwetu na yako mambo ambayo yako nje ya mikono yetu. Kama hili liko nje ya mikono yetu, tutajitahidi na tunaendelea kujitahidi kuondoa ushuru katika bidhaa mbalimbali ili tuweze kufanya bidhaa zile bei zake zihimilike. Lakini kama mnavyojua uwezo wa serikali una kikomo. Unaweza ukaondoa ushuru wote na bado ikawa gharama ziko juu kama tunavyoona sasa hivi. Kwa hivyo tutaendelea kujitahidi na huku tukimwomba Mwenyezi Mungu alete amani duniani ili irudi hali ya kawaida, tuweze kupata bidhaa katika bei nafuu.